Nataka nifundishe kuhusiana na maombi ya kufunga na kuomba. Mafundisho kuhusiana na kufunga na kuomba hayajafundishwa vizuri kwa jinsi ya vile ambavyo inafaa, na ndio maana utashangaa kwamba kuna watu wengi ambao wanafunga na kuomba wakiombea jambo fulani, lakini lile jambo halitokei kama vile ambavyo wanatarajia, kwa sababu hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafundisha kuhusiana na namna ama kuomba kwa jinsi kupasavyo, lakini ningependa kwenye hii series unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ningependa ujue kwanza what is fasting ama kufunga ni nini na kwa nini ufunge. Maana kuna watu hawatakiwi hata kufunga kwa namna ile ambao walifunga wakitumia, lakini walifunga na mwisho wa siku hakuna kitu walipata. Sasa nataka unisikize kwa makini. Kwanza, kufunga ni nini? Kufunga ni kuacha ama kuzuia kitu kwa sababu ya Bwana. Yaani kuacha ama kukizuia kitu, lakini ukiwa na kusudi ya kwamba ili umwendee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 15 nadhani mstari wa 7, maandiko anasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote nami nitawapa. Kwa hivyo condition hapa ya kwanza ni kwamba ujifundishe kukaa ndani ya Yesu ili uanze kuomba. Lakini watu wengi wanaendanga kufunga wakiwa hawako ndani ya Yesu, wakiwa wasikii hata uwepo wa Mungu. Yesu kabla hajaenda kufunga alihakikisha kwamba amepokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Ina maana alikuwa katika uwepo wa Bwana. Musa alipoenda kufunga, alienda kufunga katika uwepo wa Bwana. Elija alipoenda kufunga, alienda kufunga tayari akiwa amekutana na Mungu akampea chakula, akakaa kwa siku 40 akiwa hali chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unashangaa kwamba watu wengi wanaenda kufunga wakiwa wako nje ya Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo haufai kwenda kuomba kama hujahakikisha kwanza Yesu anakaa ndani yako ama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu vingi ambavyo huwa vinakutoanga ndani ya Yesu, ili kwamba ukianza kuomba ama ukianza kufunga ufunge ukiwa nje ya Yesu kiasi kwamba hautapata chochote. Maana condition ni kwanza ukae ndani ya Yesu, uwe ndani ya Yesu na uombe lolote. Sasa kile ambacho kinakutoanga ndani ya Yesu kinakutoa nje ya Yesu, hicho ndio unafaa ukifunge ama ukiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana halisi ya kufunga. Kuna mtu hapa ambaye ananga shida na chakula, anaweza akala chakula kidogo na ameridhia kabisa. Kwa hivyo huyu mtu chakula sio issue kubwa kwake. Lakini huyu mtu akichukua simu aanze kuperusi hivi kwa TikTok, kwa Facebook, popote pale, unashangaa kwamba anaweza akaperuzi kwa masaa 3. Kwa hivyo ina maana kwamba huyu mtu simu ndio inamtoanga kwa Mungu. Anachukuanga masaa mengi sana kuwa kwa simu kuliko vile ambavyo ako ndani ya Yesu, kuliko vile ambavyo atakuwa anamtafuta Mungu. Kwa hivyo kile ambacho huyu mtu anafaa kufunga kwanza, anafaa kufunga simu yake. Ndio maana utaona kwamba watu wale ambao Mungu atakuwa anawapenda, utashangaa huyu mtu anapata simu leo inapotea. Kwa sababu Mungu angependa umrudie, angependa umuendee, lakini kuna kitu kinakuondosha kwake ambao ni simu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine kile ambacho kinawatoa kwa Mungu ni wachumba ama mtu ambaye mko katika uhusiano na yeye. Unashangaa kwamba kila wakati unamuwazia tu, badala umwazie Mungu unawazia yule mchumba wako ambaye unampenda. Kwa hivyo ina maana kwamba kile ambacho unafaa kufunga ni mawazo yako ambayo umeyaelekeza kwa mchumba wako, uyarudishe kwa Yesu.
Hapo ukifanya hivyo utahesabiwa kuwa umefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mwingine ambaye hata hana shida na simu, hana shida na mchumba, lakini huyu mtu ako na shida na pesa. Kila siku anaraukanga asubuhi kwenda kutafuta pesa, badala ya kwanza atafute ufalme wa Mungu, kama vile Biblia inasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Atarauka asubuhi kila siku, asubuhi na mapema, akienda kutafuta pesa na hana wakati na Mungu. Kwa hivyo ina maana kwamba kile ambacho kinamtoanga ndani ya Yesu, ndani ya Mungu ni utafutaji. Si vibaya kutafuta, lakini kabla hujaenda kutafuta, kama Mkristo unafaa utafute ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hivyo huyu mtu kile ambacho anafaa kukifunga ama akiache ili kisimtoe kwa Mungu, huyu mtu anafaa kurudisha mawazo yake kwa Mungu sana, atafute ufalme wa Mungu kwanza kabla hajaenda kutafuta nini? Kutafuta pesa na kufanya biashara zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wengi wamefundishwa kwamba fasting ni kuacha chakula tu peke yake, kwamba ukifunga ukiacha chakula ndio umefunga. Lakini kulingana na maelezo yangu yale nimeeleza pale, watu wengi zile vitu ambazo zinawatoanga kwa Mungu ni vitu tofauti sana, na kile ambacho kinakutoa kwa Mungu ndio hicho ambacho unafaa kukifunga ama ukiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini watu wanachangua sana kuacha chakula ama kufunga chakula? Kana kwamba watu wengi, tuseme watu wengi wao wanachanguanga kwamba chakula ndio kitu ambacho wanafaa kufunga peke yake na hawafungi vitu zingine, kwa sababu chakula ndio mama ya fasting zote ambazo nimezitaja. Maana mtu aliyeacha chakula kuna uwezekano hata akue ana nguvu ya kushika simu yake akaiangalia. Yaani atakuwa ameulemaza mwili ili roho yake ipate nguvu. Atakuwa ameua mwili, ameusulubisha mwili wake ili Yesu akae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amefasti chakula, mara nyingi utashangaa kwamba hata kwenda kwa mchumba wake, hata mawazo ya kwenda kwa mchumba wake hayapo tena. Ndio sababu fasting ya kuacha chakula, it is the main one. Ndio maana watu wengi wanachangua kuacha chakula, kufunga chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla haujafunga kuacha chakula, ni vizuri pia ukajua ni nini ambacho kinakutoanga kwa Mungu. Maana kile kinakutoanga kwa Mungu ndio kinafanyanga na wewe usije ukajibiwa maombi yako, usije ukawa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Feshi imetufundisha kwamba kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 imetufundisha kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likiwa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo kile ambacho kinakufanya usikae ndani ya Yesu, hicho ndio unafaa kufunga. Ukikifunga hicho kitu, huwa unahesabiwa na mbingu kwanza kwamba umefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa na hayo maelezo, nataka nitie nguvu maneno yangu. Kusoma kwenye kile kitabu cha Danieli mlango wa 10 na mstari wa 2, maandiko yanasema ya kwamba Danieli alipokuwa anafunga, alifunga chakula kile ambacho kilikuwa kitamu. Hakuacha kukula kabisa, lakini yeye alikuwa na issue ya kukula vyakula vitamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 6 na mstari wa 18, mfalme hapa alifunga, lakini alichofunga ni burudani. Alisema kwamba vyombo za burudani zote ziletwe mbele yake. Wakati ule Danieli alikuwa ametupwa ndani ya tundu la simba. Akawa anahuzunika kwa sababu Danieli alikuwa ni rafiki yake. Kwa hivyo akaamua kufunga. Alichofunga, jambo la kwanza alifunga burudani, na namba 2 alifunga usingizi, ile siku hakulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kufunga sio chakula tu peke yake, lakini kufunga ni kuacha kile kitu ambacho kinakutoa kwa Mungu. Kile kitu ambacho kinakufutanga, kinakutoa kwa Mungu, hicho ndio unafaa kuacha. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Yona mlango wa 3 na mstari wa 5, maandiko yanasema ya kwamba watu wa Ninawi walifunga, lakini utashangaa kwamba walichofunga, walifunga mpaka kazi zao, walifunga mpaka wanyama wao, ikawa wanyama hakuna mahali wanaenda. Maana yamkini wale wanyama ndio walikuwa wanawatoa kwa Mungu. Naelewa, lakini kile ambacho kinakutoanga kwa Mungu ama ndani ya Yesu inakuwa uwezi ukaomba lolote, hicho ndio unafaa ukifunge kwanza, maana hicho ndicho kimekuzuia usipate majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye sehemu ambayo inafuata tuungane nifundishe na zaidi kuhusiana na kufunga.